Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua toka kwa mpenzi yule yule alotesa moyo wangu, ni mpenzi ambaye tulipendana sana, ila tulikuja tengana baadaye kwenda Kenya kusoma. Nilitamani kwenda naye ila uwezo mimi sina. Aliniahidi akirudi nitafunga naye ndoa. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Bana Ruta Bushoke hapa, tuko pamoja na Bongo Project. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, pate kujua kile ambacho unapenda kujua. Tuko pamoja, let's go.
Yes, kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia accounts zetu ama mitandao ya kijamii upande wa Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, kote tunatumia Bongo Project. Lakini pia unaweza kuingia YouTube channel yetu na kuandika Bongo Project. Zitakuja video nyingi sana pale. Subscribe, like, tazama kisha uache comment zako kuhusiana na kipindi hiki hapa. Mimi ni Bavuga JR, unaweza kunipata pia Instagram kwa kuandika tu bavuga_jr, halafu unaweza kushare na mimi chochote ambacho uko nacho ili tuweze kuboresha kama maoni yako na sisi tutaweza kukifanyia kazi. Lakini usisahau kuingia www.bongoproject.org. Huko kwenye site pia kuna vitu vingi ambavyo utaviona kutoka hapa Bongo Project. Brother, unawaka sana.
Sure. Nawaka sana. Simuona taa mlizoziwasha hizo mzee.
Tofauti na Wakongo wengine ambao tunawaona mtaani. Nini siri yako?
Wakongwe wengine wakoje labda nikuulize.
Wakongo wengine tunaona hawawaki kama wewe.
Mimi na mzee wangu mtu sometimes mimi nikitembea na mzee wangu watu wanasema mzee wangu kijana kuliko mimi.
Kwa nini wanasema?
Sasa inategemea na muonekano wake. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni, yani maana yangu ni hivi. Kuhusu look ni nadhani ni inawezekana ni kitu ambacho maybe si wenyewe inaweza kaa tujui, kwa sababu kuna mtoto mwingine anaweza akaonekana na old look, kuna mzee mwingine anakuwa anaonekana na new look, unanielewa? Kwa hiyo hivyo in general iko hivyo. Kwa hiyo hivyo, na wasanii wengi they still look good, yani inategemea tu na mtu kile anachofanya, lakini in general wengi they still look very okay, ambao mimi nawajua mostly.
Okay.
Yeah.
Ni washikaji zako wale ambao tunaambiwa ni miongoni mwa watoto wa kishua ambao waliamua kufanya muziki, akiwepo Bushoke pia.
Yeah. Hapana, wanamuziki wengi hawajatoka kwenye familia za kishua.
Wengi hawajatoka, lakini mpo nyinyi wachache ambao Mungu amejalia hilo jambo.
Hapana, mimi sio mtoto wa kishua, mimi ni mtu wa kawaida sana. Yeah, mimi ni mtu wa kawaida sana.
Mzee Max anasemaje?
Mzee Max yuko poa kabisa. Yeah, Mzee Max yuko poa, yupo sasa hivi Dar es Salaam.
Kwa mjini.
Yeah, anafanya part time pale. Yeah.
Unajisikiaje kuwa na mzee ambaye jina lake limeenda sana na alitengeneza njia kwa familia, kwa watu ambao wanataka kuingia kwenye industry ya muziki kama wewe?
Nashukuru Mungu kwa sababu ni mipango ya Mungu pia, kwa maana kuzaliwa na mtu ambaye anafanya kitu fulani si lazima na wewe ufanye. Unaweza kuwa na uelewa nacho kwa sababu unakiona, lakini at the end of the day mtu anafanya kitu kingine. Ya iko hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru nimefanya kile ambacho mzee wangu alikuwa anafanya. Kwa hiyo inakuwa inanijengea mahusiano ya karibu zaidi katika maybe kuweza kuzungumza, kwa maana tunakuwa tunazungumza kitu kimoja.
Bora moja kabisa.
Yeah.
Fresh sana. Tuanzie hapo kwa mzee. Anaitwa Maximilian.
Yes.
Wewe jina lako halisi ni nani? Tunakufahamu kama Bushoke.
Mimi naitwa Ruta Maximilian Bushoke. Kwa Dodoma najulikana kama Yahaya. Yes, au Yahaya. Kwa maana Dodoma ni kwa naishi na mamangu, na Dodoma kipindi niko mdogo jina langu ndo lilikuwa hilo. Yeah. Kwa watu wengi wa Dodoma ambao nimesoma nao mashule ya Makole wanajua naitwa Yahaya, lakini baadaye wakaona okay Ruta, kwa sababu baada hapo Nikaenda kuishi na mzee ambapo huko ndo nilikuwa natumia jina la Ruta.
Sawa.
Sure.
Sawa.
Dar es Salaam na South Africa. Yeah.
Safi sana. Tunataka tufahamu historia ya Bushoke. Alizaliwa lini, wapi, makuzi yake alikuwaje pia.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam na hospitali inaitwa nini? Kuna hospitali moja maarufu sana ipo Kariakoo ya Wahindi, sijui ni Hindu Mandal, sijui ni nini na jina la Kihindi. Kwa hiyo mimi nilizaliwa pale, lakini maisha yangu yote kwa sababu babangu ni mwanamuziki, kwa hiyo nilikuwepo kule, hivyo mamangu ni mtu ambaye sio ni Manyema, lakini alikuwa anaishi Dodoma.
Okay.
Ya, kwa hiyo mamangu kwa bahati nzuri mimi akajifungua mimi nikiwa kule, na baada akiwa na umri labda mwaka mmoja miwili mitatu hivi nikaja Dodoma. Kwa hiyo ikawa hivyo kumuvu kuna huku kuna huku, lakini katika kuanza shule nikaanza shule Dodoma.
Ndio.
Nilipomaliza darasa la saba,
Mwaka gani?
darasa la saba ilikuwa 98, ya 98. Nilipomaliza darasa la saba tukaenda South Africa. Ya kwenda South Africa kule tukaanza hivyo shule tena, tukaendelea na form 1 mpaka 4, na kule nilikuwa najihusisha na music nikiwa na ndugu yangu anaitwa Ramso. Kwa tukawa tunafanya fanya music kule, lakini kwa sababu tulikuwa tuna passion ya kufanya music Tanzania. Kumbuka kule tumeenda tukiwa tuna akili timamu. Yaani tulikuwa tushaanza utundu wa music. Kwa hiyo tukafika kule South Africa pia tukawa tunashiriki kwenye competitions za music, lakini tukawa tuna passion ya kusema no bwana, lazima hii safari tusianzie huku ya music, tuianzie Tanzania. Unaona, kwa hiyo tuka struggle sana pale South Africa, tukawa tunashiriki matamasha mengi sana na tulikuwa tunafanya vizuri, mimi nikiwa na ndugu yangu anaitwa Ramso. Kwa hiyo baada hapo tukaamua bwana turudi Tanzania. Kurudi Tanzania tukaform tena group ilikuwa inaitwa Makole Hexagon. Tukarudi Dodoma tukaform a group inaitwa Makole Hexagon. Tukafanya project moja, album moja ilienda kwa jina la Kuliko Kunisema. Ya, ilifanya fanya vizuri, ikaenda hivyo, unajua albamu za kwanza, ya pili, ya tatu, baada hapo ndo hivyo safari yani ya music mpaka ikaenda bwana, ushauri, mambo mengi, unajua usikuelezea kila kitu bana, fanya nifanye wimbo mmoja wa peke yangu, umeelewa? Kwa hiyo katika kufanya wimbo mmoja wa peke yangu nakumbuka nilikutana na marehemu Ruge, ndo kwa sababu mimi nilikuwa naimba R&B, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nikiimba ile R&B anapenda ninavyoimba, lakini hapendi ile style ya music. Kwa hiyo akawa anapenda bwana, hajawahi kuniambia niimbe vipi, lakini mimi nikawa napenda sana yule jamaa, kama ningeweza kumimpress ili tuweze kufanya business, umeona, na ili niweze kuwepo kwenye music rotation, umeona. Kwa hiyo nikajiongeza tu, nikasikiliza ile music ambayo ilikuwa inaendelea by that time, kwa sababu nilikuwa nimetoka tulivyotoka ile South Africa, tukawa bado tunaimba sana ile R&B sana
Toka mwaka gani umetoka South?
2002, yeah. Sasa hapo tukafanya katika kufanya yani, nikafikiria kwamba naweza kufanya kitu gani ambacho, kwa sababu muziki ambao nauimba naona ni mzuri, lakini hawa impress hawa watu, umeelewa? Lakini nilikuwa najua tu ni muziki mzuri sana, umeelewa? Kwa sababu nilikuwa naimba R&B, pure R&B yani, lakini naimba kwa Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa naelewa kwamba this is good music, lakini kwa kipindi kile watu hawakuwa wanaelewa.
Kuna baadhi tu ya watu tuseme.
No, kwenye media, especially kwenye media, kwa sababu nilivyopeleka ile nyimbo watu wanaweza kusema hivi, huu wimbo ni mzuri, lakini wanasema mashabiki hawawezi kuuelewa.
Media zilikuwa hazielewi.
Yani kind inatokea hiyo kwa wanamuziki, wanajua kwamba sometimes au kwa wasanii unaweza ukatunga kitu ambacho kiko ahead of time. Yani mtu mwingine akakielewa akasema hichi ni kizuri, lakini nahisi kama watu wanapenda sana vitu vyepesi vyepesi. Hiyo kauli hiyo imekuwepo sana kwamba ukitunga kitu cha aina fulani watu wanaweza wasikipende. Kwa hiyo baadaye nika twist, nikaona mziki ni ule ule tu. Hata hiyo R&B unaweza ukaibadilisha ukapiga beat ya zuku ikawa zuku.
Kwa hiyo kutoka hapo ndo nikafanya wimbo wa Barua. Fanya wimbo wa Barua kama wimbo wangu wa kwanza solo ambao ulienda vizuri na 2003 ikaendana na album ya Barua kama 2004 hivi.
Mwaka 2002. Okay.
Yeah.
Umenitajia wimbo wa Barua, kabla sijasahau kuna swali hapa ambalo shabiki mmoja alisema. Huyu jamaa anaitwa Daudi Swali. Asema naomba muulize Bushoke, wimbo wa Barua, ile barua aliyopewa na mpenzi wake bado anayo, na kama hajali atusomee. Sasa inaanza hapa kwamba ile story ilikuwa ni kweli ama ni moja kati ya bunifu ambazo umekuwa nayo kama msanii.
Ile ni feeling, ni hisia. Ile ni hisia tu, ni hisia ambayo mimi mwenyewe sijajua ilitoka wapi. Ndio maana muziki saa nyingine unaweza ukasema ni ujanja wako, lakini saa nyingine ndio hiyo inatafsirika ni kipaji, kwa sababu kuna kitu kinaweza ikawa kimetokea ambacho ukaona kama kilikuwa nje ya uwezo wako hivi, lakini kikaa umekikava vizuri sana. Kwa hiyo kama story ya wimbo huu wa Barua ni hata yani unajua hata melodi yake sasa, yani ni wimbo ambao kwanza ni wimbo fulani, kwa sababu hata feeling nikiwa na wimba, yani ile mtu anajua kabisa hii, kwa sababu hata nikiwa na wimba ndio lazima iwe hivyo. Hata mtu mwingine akiwimba inaimbika hivyo, kwamba kwa hisia mtu anajua kabisa hii ni story ya kweli, kwa sababu ina relate na vitu ambavyo vimeshawahi kutokea. Sababu ni kuwa story ya kweli haimaanishi lazima iwe imenitokea mimi au wewe, lakini kuna watu imewatokea, na especially kwenye mapenzi watu wengi sana wanaachana afu baadaye tena wanakumbukana. Kwa zamani inawezekana watu waliandikiana barua, ila kwa sasa hivi ikawa mtu akamwandikia message kwa WhatsApp, umeshanielewa, baada ya muda mrefu akamwandikia message kwa WhatsApp, bana nimekumisi. Au hata akamposti kwenye birthday yake, akaposti kwenye Instagram akamwambia bana nimekumisi. Umeelewa? Kwa ujumbe pia, ujumbe ukafika ya.
Kwa hiyo hiyo
Kwa hiyo ni story ambayo nilitunga, ilitokea tu kichwani, nikaifanyia mwendelezo mzuri na melody nzuri, nashukuru. Na kingine hata ambavyo kodi zake zilivyokuwa zinapigwa, sababu muziki zamani ambavyo nimetunga sikuwa najua hata watu wakipiga hivi, sikuwa najua ya kodi zinavyoenda. Umeelewa? Kwa sababu ulikuwa tumeanza muziki kitambo, ukiwa hatuna uelewa sana wa music, lakini tunajua kuimba.
sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pia nikikaa kwenye bendi nikiona ambavyo wanapiga, yani Barua kodi zake zinavyopigwa, na yani najivunia kwa sababu kuna sehemu fulani kodi zake jinsi zilivyo, yani kama ingekuwa ni kutunga sidhani kama ningetunga hivyo, lakini kwa kuwa yani kama ingekuwa ni kutunga progression ya kodi nisingetunga hivyo, lakini kwa kuwa kodi zilinifuata mimi kuimba vile ambavyo naimba, kwa hiyo jinsi vile zilivyo huwa nafurahia sana. Hata mwanamuziki yote ambaye nitapiga naye akifika kwenye hizo kodi akipiga mwenyewe ata enjoy sana, yani kodi fulani ambazo zina ni vizuri, yani una enjoy kwa unapiga, especially kwa wapiga vyombo.
Hisia za moja kwa moja.
Yes, yes.
So, tunaomba pia tupitishe walau kidogo kwenye Barua.
Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua toka kwa mpenzi yule yule alotesa moyo wangu, ni mpenzi ambaye tulipendana sana, ila tulikuja tengana baadaye kwenda Kenya kusoma. Nilitamani kwenda naye ila uwezo mimi sina. Aliniahidi akirudi nitafunga naye ndoa. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Mimi yo, mimi miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine na wanapendana sana. Miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine, wanataka funga ndoa. Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua toka kwa mpenzi Yule yule alotesa moyo wangu.
Shukrani sana.
Sure.
Hata kuimba tu akapela inabidi ije hisia sana. Maana kama vile unaelezea yani kitu kimeuma ndani ndani.
Sasa ndo hivyo ilivyo. Sometime unajua hiyo ndo wako baya kuimba naye nataka kujiandaa, kwa sababu sometimes unajua ile unaweza ukakutana hata labda mtu kwenye mahusiano, kuna mtu kakupenda, ishatokea mtu kakupenda kwa sababu ameona unaimba, anajua da yule nikiwa naye yule atakuwa ananiimbia. Unanielewa? Kwa hiyo saa ingine anaweza akakwambia tu muda wote, naomba niimbie kitu fulani.
Naisha kukuta sana.
Out of nowhere.
Naisha kukuta sana.
Inatokea hata rafiki mmeunga urafiki, kumbe yeye anapenda yule unavyoimba size. Inatokea sometimes akwambia, niimbie. Yaani sio kama mtu hutaki, lakini si unajua ni sawa sana mchekeshaji. Unajua mtu anaweza kumuona kwa mfano kama Joti yule. Ndio muda wote anachekesha, lakini sasa kwa kukutana naye yuko off, ukajua pia sasa mtu mwingine akutana naye, bana mtu chekeshe kidogo.
Atachekesha. Aise, safari ya muziki rasmi ikaanza hapo sasa. Na wakati tumefanya kama solo, lakini hiyo ndio ilikuwa kama solo.
Sure. Sure.
Na nadhani ileta matunda mengi sana hiyo ngoma.
Yeah, hiyo ngoma kwanza ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma pendwa kwa meneja wangu na mshikaji wangu Ruge. Alipenda sana hiyo ngoma. Yaani hiyo ngoma alipenda sana, na kutokea pale akanipitisha kwa sababu mimi sijakuwa naelewa hilo jambo. Akanipitisha akasema, Ruta unaweza, Bushoke unaweza sana kuandika nyimbo. Yaani unaweza sana kuandika nyimbo. Nimependa jinsi unavyoandika nyimbo. Kwa hiyo nikaona okay, poa, mimi nimeweza tu kujiandikia mimi wimbo huu, umenielewa? Akasema hapana, yani wewe unaweza ukaandika wimbo, yani serious, unaweza ukaandika wimbo story unaiweka vizuri. Nikaona okay, it's okay. Basi baadaye baada ya muda kuna siku aliniita ofisini kwake, nikamkuta yuko na nani yule K.Lyn, Jacqueline Ntuyabaliwe. Akaambia huyu namjua, huyu ni Miss Tanzania hivi na hivi. Nikamwambia yes, namuona, nimejua mamisi hata kama umjui.
Ili
Na mamisi pia wanabadilika. Unaweza kuwa ulimuona kwenye taji anachukua, kesho ukakutana naye kapiga kitu kingine, nywele nyingine, vingine, ila tu unajua ni Miss. Kaambia umeona bana, huyu ni Miss, alikuwa hivi Jacqueline. Akamwambia Jacqueline huyu ni Bushoke na anaandika sana. Bushoke napenda umwandikie wimbo mmoja wa mapenzi, alafu muimbe wote. Sasa duke bana, sasa mkubwa akafika kuniamini kiasi hiki, yani kwamba ndo analetea na watu tena kabisa nimwandikie wimbo.
kumbe mtu mwenyewe wa moto ndo katoka juzi kubeba mataji.
Alafu no, yani licha hapana, alikuwa ameshashiriki, lakini sema swala ni kuniamini kwamba nimwandikie mtu. Mimi nimejua kama naweza nikajiandikia mimi wimbo, umeona? Na naheshimu wanaoandika nyimbo na najua wanaandika vizuri, ila sikujua kama na mimi naweza nikaambiwa naweza nikamwandikia mtu wimbo, umeona? Kwa hiyo akaambia namwandikia wimbo. Ngamba wimbo unahitaji muda gani? Anasema unahitaji yani as soon as you can, yani muda wote. Sasa mimi kichwani nilikuwa tayari na wimbo wangu ulikuwepo upo tayari kichwani, ambao ndo nilikuwa naimba ule mbona mbona wanitazama kisha wanza kulia, yeah.
Memba na nani?
Na K.Lyn, huyo K.Lyn ya. Sasa ulikuwepo, lakini nadhani ulikuwa unaenda kitofauti huko kwa sababu ulikuwa huna majibishano. Kwa hiyo nilikuwa naimba tu kistaili yangu mimi. Kwa hiyo nilipopewa ile nafasi ile nikasema sasa hapa kuliko tena nianze kuumia kichwa, mimi nitamwandikia wimbo gani? Kwa sababu mimi sijioni kama najua kuandika hivyo ngoma, umenielewa? Hem, ngoja huu wimbo ni ubadilishe sasa. Umeona, ni ubadilishe, niweke part ya mwanamke ajibu hivi, mwanaume ajibu hivi, umenielewa? Alafu tufanye fanye uwe hivi uweze kukamilika. Basi poa poa.
Kama ghetto.
Mimi nikatulia ghetto.
Kama nakuona jinsi ambavyo unavyojipiga sound na
Nikatulia ghetto. Okay, titi inaendaje? Inaenda hivi. Tukakutana studio, ilikuwa Temeke kwa nanili. Kwa nilikuwa nakaa Yombo kwa bi mkubwa wangu, bi mkubwa Yombo Vituka kule.
yes, yo
Kule ndo nyumbani, watu wote wanapajua. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kule kwa studio ya karibu ikaa kwa Henrico pale Temeke.
Enrico na Bismarck
Tukaenda kwa Henrico, tukakutana naye siku hiyo hiyo studio.
Soundcrafters.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo na idea ya wimbo, tukafika, yeye yuko ready na the studio is ready. Tukafika pale Kaanza kazi. Kaanza beat, kaambia bana tutengeneze tu kwanza beat tempo, tupewe tempo, tukapewa tempo, mimi nikaanza kuimba melody. Kuimba melody, jamaa busy akatukava na chords. Kutukava chords, chorus ikawa imepita. Naye akaipenda kwa ile kujibishana ikawa imepita. Basi ikawa haina kupoteza muda kwamba ni hivyo tulivyomaliza tu kuimba ile chorus, nikamwambia verses naenda hivi. Akasikia verses akasema ziko sawa, sina cha kuongeza. Mimi nitaziimba tu ninavyojua mimi. Nikamwambia poa, yes.
K.Lyn.
Kwa hiyo kilichofuata ni kuingia studio, akaanza kuimba huo wimbo, basi ikatoka pale. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kwanza ambaye una wimbo ukatoka ukawa ni mkubwa na watu wengi wasichana wengi wakanifuata, bana unaweza ukatuandikia wimbo, lakini tunataka wimbo kama ule.
Kubwa sana.
Umeona unaweza ukaniandikia wimbo lakini unataka wimbo kama ule. Nikaona okay, inawezekana, sababu nikawa nishaona okay, kumbe si wimbo, kumbe ndo kama vile ndo kuandika ndo kama hivyo, basi inawezekana.
Umejiamini.
Umeona, basi nikaendelea. Kwa hiyo nikaendelea na albamu yangu, nikarekodi na nyimbo nyingine nyingine hivyo hivyo mpaka albamu ya kwanza ya Barua ikaisha. Na katika albamu ya Barua kulikuwa kuna wimbo unaitwa Mumebwege. Ule wimbo wa Mumebwege ule ni wimbo ambao alianza kuandika jamaa mmoja anaitwa Juma Silk, J Silk. Watu wa media wengi walikuwa wanamjua. Kuna kipindi alikuwa TBC, kuna kipindi alikuwa producer ya Juma Silk, alikuwa anawimba, lakini hakuwa vile exactly, ulikuwa na wenyewe somehow ambavyo anawimba yeye, na ulikuwa una verse moja. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mimi yule jamaa ndo nilikuwa nimekulia kwenye studio yake pale, umeona, kwa hiyo pale tukawa wote tunaimba tata, tunaimba na mimi naimba. Kwa hiyo kuna nyimbo yangu mimi nyingine pia, mimi nikaa naupenda sana wimbo wake, lakini nikaa sijaweka akilini kwamba naweza nikaa siku moja nikasema ni uimbe au nishirikiane ni uandike au nifanye chochote. Ukawa tu kama uko hivyo studio. Na mimi nikaa na nyimbo zangu nyingine nyingi nyingi hapo hapo kwenye studio, kwa sababu unajua ukiwa unaenda studio hauna sehemu ya una nafasi tu, producer anakubali. Kwa hiyo ukiwa na idea tu unairekodi inakuwepo. Unasema hii ndo nitaipeleka, basi zinakuwepo tu pale ya. Kwa hiyo ikawa kama hivyo. Sasa ikaja kipindi mimi nilivyoanza kurekodi albamu yangu. Kurekodi albamu yangu kuna wimbo wangu mwingine ulikuwa unaitwa Neema. Huo Neema ule mshikaji wangu alikuwa anaupenda sana naye. Alikuwa ni mke wake mpaka sasa hivi. Kipindi yule demu yule alikuwaga ni mpenzi wake tu, yani mchumba, yani anakuja studio yuko pale.
Huyo Neema mwenyewe.
Yani mpaka leo wameoana, yani walikuwa wanapendana, ni upendo wa kweli sana, wala watazeeka pamoja. Umeshaelewa? Akaambia bana, mimi Bushoke naupenda sana wimbo wa Neema. Kwa hiyo kama vipi huo wimbo huo nipe mimi.
Yeah.
Na sio yeye tu, kulikuwa kuna jamaa mwingine tena hapo hapo studio, yeye hata demu wake sio Neema, lakini ile feeling ya ule wimbo wa Neema akamwambia wimbo na mimi nautaka.
Hujawahi kuutoa kabisa.
Umeona?
Hujawahi kusikia.
Umeona?
Pambania vitu vizuri sana.
Umeona. Basi baadaye nilipoanza project nikamwambia, wewe si unataka wimbo wa Neema, wewe chukua wimbo wa Neema, nipe mimi wimbo niumalizie mimi niujaze kivyangu. Umeelewa? Akaniambia, hilo tu chukua huo wimbo.
Wakafanya ujasusi.
Hilo tu chukua huo wimbo. Umeona? Basi mimi nika na ile idea natembea nayo. Umeona? Nika na ile idea natembea nayo, lakini sijui kama, kwa sababu katika nyimbo zangu zote nyimbo nyingi zilikuwa ziko za kutulia. Kwa hiyo nikaa natafuta nyimbo ya kuchezeka, umeona? Nikafikiria ile nyimbo sasa katika studio nikapata bahati ya wimbo mmoja, itabidi nikarekodi Bongo Records kwa Majani.
Kama jana.
Nikasema sasa ile production ya pale ile nikipata wimbo wa kuchezeka pale, ile pale ndio inafaa. Kwa hiyo nikaenda na ule wimbo na producer alikuwa kipindi kile Bizman na nani Chifu Rumanyika. Amehusika sana Sogi.
Sorry.
Sogi ndo aliupandisha yani ile, yani kwamba bwana tufanye wimbo sasa wa kuamsha. Umenielewa bana, tupige wimbo wa kuamsha sawa. Ule mzuko ulikuwepo pale kwa sababu kwa kipindi kile yani nyimbo kwanza ya tempo ile zilikuwa hamna kivile, umenielewa eh. Kwa bana tuamshe ile mbaya. Kwa hiyo tufanye sasa kitu cha kuamsha, kwa hiyo tukaanza ti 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 P-Funk mwenyewe amekuja pale kasikiliza.
Kasikiliza.
Lakini anaona watu tunamzuka, mimi paka jasho yani, umenielewa yani. Bizman naye yuko hapa pa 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 anapiga na nilisogi naye anapiga, yeye naye kaja pale kasikilizia, katikisa kichwa kaangalia.
So
Hapa kaniuliza Bushoke, sasa wimbo unapigwa wapi? Umenielewa? Umenielewa? Nikamwambia huu mzee huu unapigwa wapi?
Nani wakamwambia, huu wewe subiri, huu ndio wimbo wa Kiswahili sasa. Wote pale na kina Bizmana akamwambia nyimbo kama hii, akamwambia hizi ndo za Kiswahili sasa, hizi ndo zinatakiwa. We pa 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 poa, nikapiga sauti zote vile, kila kitu nikarekodi A to Z, kila kitu nikafanya hivyo. Wimbo ukaenda viral na yeah, nikaimba sauti zote mwenyewe.
Mama wewe. Zote zote pia
Kila kitu mwenyewe. Yaani pale pale tulimaliza wimbo kuchukua hata muda mrefu kwa sababu Sogi alikuwa yuko faster kwenye biti, Bizman akawa yuko faster kwenye nini? Kwenye kupiga vinanda. Kwa hiyo pale tukawa tushamaliza, umeweka sawa. Kilichofuatia tu ni P-Funk kuja kufinalize.
hiyo ngoma ukale.
Yeah, kwa hiyo wimbo ukaenda vizuri, ukaenda vizuri, nikaufanyia na remix, wimbo ukaenda vizuri zaidi, wimbo ukaenda mbali zaidi mpaka sehemu ambazo watu hawaujui. Kwa mfano kama Uganda, nilienda Uganda wakati naimba wimbo, yani iposhuka watu wengi sana walishangaa. Kwa sababu mimi niliitwa na jamaa mmoja Uganda, nikaenda mimi nimeimba nyimbo zangu nyingine, nalia kwa furaha, barua, mwisho nikamalizia na wimbo. Kumaliza da watu, bwana wimbo umeimba wewe, wimbo umeimba wewe, wimbo mbona hapa ni mkubwa sana kuliko hata wewe mwenyewe ulivyo. Umeelewa?
Sisi wanajua tu hiyo barua nalia kwa furaha na nini, lakini
Yaani wengi kauli ambayo nakumbuka waliniambia wimbo ni mkubwa kuliko wewe. Yaani wewe ni mtu fulani mdogo sana, ila wimbo ni mkubwa sana hapa. Na akasema na sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana watu watasema labda wewe umekopi huo wimbo. Umeona?
Kaambia ni mimi jamani.
Nikamwambia ni mimi, akamwambia basi poa. Kwa hiyo pale baada ya pale ndo nikakutana na Chameleone kwenye hiyo show. Chameleone ndo akasema, ai bana Bushoke, si tulichopenda ni biti. Akasema si maneno hatujui, lakini hii
Biti imeamsha.
mimi natamani hii biti ingekuwa biti yangu yani. Lakini sasa ndo siwezi. Akasema katika biti, akanitajia akaniambia sasa katika muziki amewahi kutamani biti mbili. Ile biti ya Eno Mike, akaambia na ile biti yangu, akaambia hizo biti hizo, yani mimi nimetamani sana zingekuwa za kwangu.
Ya ZD.
Lakini it's okay, ishakuwa hivyo, lakini tufanye wimbo. Tukaenda club, tukatoka hapo, tukaenda kwake. Mimi nilifikia hotelini, akaniambia umefika hoteli gani? Nifikia hoteli fulani, basi kama vipi? Kwa sababu tunafanya wimbo.
Chao.
Mimi nataka nisafiri. That is up to you. Utaendelea kukaa hotelini
Uje home.
au utakaa au uje home. Mimi naenda Dubai one time afu nikirudi tuje tufanye wimbo. Sasa pale hotelini pia nilikuwa nimeshakaa sana. Yeah, nilikuwa nimeshakaa sana, nikasema okay. Kwa sababu pale nyumbani kwake kuna sehemu ya kutosha na kuna wana ambao wako pale. Alafu pia alikuwa ameniachia gari. Umeelewa kwamba kwa kipindi hiki ili usikae mbreka, chukua hapa gari. Sasa kuliko kupaki gari tena hotelini, nikaona hii sio issue. Kama kila kitu kipo, ngoja tu nimsikilizie kwake, umeelewa. Na nilikuwa pia na option pia ya kurudi Tanzania kwa sababu tiketi yangu ilikuwa inaweza kurudi, na hata wale watu ambao nilikuwa nimekutana nao waliniambia kama kuna hiyo opportunity unaweza ukaenda na kurudi, lakini niliona no, kwa sababu anachukua muda mfupi, acha nimsubiri.
Subiri.
Na pia pale nitafanya mambo mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakaa pale nikakutana na watu wengine kama kina Steve Jean na wasanii wengine wa Uganda pale pale, nika make now relation.
Okay.
Yeah, baada hapo ndo kafanya Mama Roda, na Mama Roda ukatoka ukaenda vizuri.
Mama ilikuwa ni Iron Music, sio? Mwenyewe run kwenye studio za Chameleone mwenyewe.
Ireland, yeah.
Ireland.
Tukafanya, yeye mwenyewe ndo aliproduce Chameleone A to Z kila kitu, yeah. Aliproduce yeye mwenyewe. Tulikuwa tunafanya usiku kucha, akija anafuta, anafanya t t t t, tunafanya, yani alikuwa anataka kwanza mimi nimalize parts zangu, alafu tubakishe za kwake. Kwa hiyo mimi nikamaliza parts zangu, nikamwachia yeye akafanya kwa muda wake, na ndo nikawa nimetengeneza hiyo relation kiasi kwamba nilivyorudi huku nilikuwa nimeshaonana na Steve Jean. Kwa Steve Jean akamwambia naye Juliana, akamwambia I met this guy Bushoke, anaweza sana kuandika nyimbo. The same thing, umeona ile. Nikamwambia Steve, mimi nimwandikie wimbo Juliana. Alafu Juliana, da, Juliana mimi namsikiliza Juliana, kuna wimbo fulani hivi mpaka leo naukubali sana.
Kipindi hicho ashikiki.
Yaani unajua nyimbo kali ni nyimbo kali, ni forever lasting melodies.
Ulipo upi wa Juliana?
Yaani kwamba hata mtu mwingine akija kuirudia still inakuwa a hit song.
Bado.
Kwa sababu ni melody ambazo unajiuliza hii imetoka wapi?
Sawa sawa.
Umeona, kwa hiyo nikapenda sana ule wimbo, afa akaniambia bwana huyu ndo nataka uje ufanye naye wimbo.
Nataka ufanye naye. Tena umwandikie, sio kufanya.
Umwandikie, no, umwandikie wimbo mmoja, mwingine ufanye naye. Ila muandikie mmoja afu mwingine ufanye naye.
Okay.
Nikamwambia sawa. Lini upo tayari na kutumia tiketi faster tu? Nikamwambia okay, basi nipe muda, nilikuwa tena na issue fulani hapa hapa Dodoma. Nilipomaliza nikamwambia mimi nipo tayari. Kanitumia tiketi pia nikaenda.
Hivyo hivyo, yani sina hilo wala bwana, tunaingia studio kwamba ndo naandika, kwa sababu sio wimbo tu kwamba nimetoka nao huko. Haikuwa inahitaji kitu kama hicho. Umeelewa? Kwa sababu ningefanya hayo mambo ya kunini, huenda wimbo usingekuwa hivyo, kwa sababu sasa mimi nikasema nafanyaje?
Kuandika afu kamtumia.
Akaniambia wewe njoo. Mimi nikaenda paka pale. Kaamka, nimefika kipindi nilikuwa nafikia hotelini, nikiwa kama nikienda kwa ajili ya kuandika, kwa sababu ameshaniita kama mbili mara tatu. Na kuna watu wengine Uganda wengi sana washaniita niwaandikie nyimbo. Lakini nilikuwa nikienda hiyo kwa ajili ya kuandika nyimbo, na kuwa tunaenda mwenyewe, nataka tu nifikie hoteli, nikae tu hotelini A to Z, yani nashinda tu hapo, nikitoka hapo ni studio, toka studio nimerudi pale. Kwa hiyo nikatoka hotelini, kaenda pale, sina idea, lakini nikasema tatoka kitu, lakini sina hakika sasa kitatoka kitu cha aina gani, kwa sababu unaelewa bwana. Yana niamini sijajua na wimbo utakuwa level gani. Nikaenda tukafanya, nikaandika wimbo na ikawa kama hivyo. Tumefika pale ta. Okay, nikamwambia naombeni piga tempo ambayo, tupe tempo ambayo mnaitaka tempo.
Pate njia kwanza tena. Mngependa tutembee nayo.
Ikapigwa tempo. Pigwa tempo, basi mimi nikaanza tu naimba imba chochote. Di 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 di, naenda na melody tu hii. Hivyo hivyo, yani unaenda enda tu, yani unaenda unaenda unarudi, unazunguka unazunguka. Kuna kitu utakiimba katikati, ngoja hicho hicho ulichokiimba, kirudie tena hicho.
Bui
Hicho kinamaanisha nini? Na hichi kinamaanisha hivi, hicho. Hilo neno zuri, mlimbe vizuri hilo. Basi titi titi, hili mmelipenda. Basi inaweza tukaliweka hivi titi hivyo. Mpaka wimbo ukatoka. Nikauacha pale wimbo, lakini wao wakaniambia hivi, bana, this song is big Bushoke. Pale pale studio. Mimi sikuwa naona. Mimi hamna wimbo ambao, wimbo pekee ambao niliuona ni mkubwa tangu studio ni Dunia Njia peke yake. Lakini nyimbo nyingi mimi sijawahi kuamini kwamba ni nyimbo hata ina, yani ina nini, kwamba ina lazima itafanya vizuri. Yani mimi sijawahi kuamini hivyo. Kwa hiyo sasa mtu akija kusikia naambia bana, bana kuna wimbo mkali sana, wimbo gani? Titi. Okay, asante sana. Kumbe na wewe kaona mkali, basi naenda hivyo titi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye uandishi ikawa hivyo kwamba nyimbo nyingi ambazo nimeandikia wanawake zimefanya vizuri sana na ambazo nimeimba nao, na hicho kitu mpaka sasa hivi kinanipa credit hata popote East Africa, kama kunakuwa kuna msichana ambaye
anataka kufanya jambo.
yani kumwandikia wimbo anajua kabisa kwamba at least this guy is at this level ya kuandika nyimbo, na huwa anapata calls nyingi za sehemu tofauti.
Mtu yuko Tanzania bwana.
Sometimes inategemea, sio wote nimefanya nao, sio wote nimewaandikia. Kuna wengine nimewaandikia hawajatoa nyimbo, kuna wengine wametoa hazijafanya vizuri. Ni sababu nyingi, sio kama wimbo ni mzuri, na sio labda huwa Juliana ndo mzuri out of all ambao nimewaandikia wasichana.
Sawa. Sawa sawa.
Kuna wimbo mwingine nimeshawahi kufanya, ni watu wengi walicomment ni mkali kuliko wa Juliana ya.
Wajuliana naye.
Kwa hiyo kwa wimbo kuhit au kwa msanii kuhit, sio kwamba labda sababu anawazidi sana wenzake, sometimes pia ni vitu ambavyo ni siri ya Mungu pia.
Okay.
Yeah, hivyo ya.
Sawa. Tumpige story nyingi Bushoke, lakini kuna ngoma nyingi ambazo zinazungumzwa na tulipenda sana tuzisikie ukijaribu kupita hata kwenye chorus hivyo, kwa sababu uimbaji pia umesema kuna kujiandaa na kweli hatupingi. Lakini turudi nyuma kidogo hapa mpaka kipindi hicho ambacho unasema ulienda kuandika ngoma ambayo mlifanya na Jacqueline. Ngoma haikuwa inaimbwa vile na sisi hatukuwahi kujua kama ile ngoma iko tofauti. Tunataka tujue mwanzo ilikuwa inaimbwa vipi ile ngoma.
Kiukweli kwa sasa hivi nitakudanganya. Nakudanganya kwa sababu gani? Kwa sababu ile imesha dominate kichwani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chochote nitakachotaka hapa kukwambia, nitaweza kupita pale afu nikajifanya ni tofauti.
Kinarudi kule.
Yeah, ngoma hii imesha dominate sana. Kwa maana nimeimba kwa muda mrefu sana na version hii ndo nimeimba muda mrefu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, ilikuwa ina utofauti, sio utofauti, utofauti unaweza kuona ukawa labda asilimia chache sana.
Ni kwenye majibizano sana.
Haikuwa na majibizano. Chorus ilikuwa vile vile, lakini uimbaji unajua kama mimi ninavyoimba na K.Lyn anaimba tofauti. Umeelewa? Yeye anavyoimba vile, kwa sababu K.Lyn aliimba ana kisauti fulani kiko soft, yani kama anaimba kama hataki kuimba, anabembeleza hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi kwa version yangu isingekuwa vile. Ila sasa hivi nikitaka kukuimbia Naweza nikataka niibie kidogo kwenye version ya huku, umenielewa hivyo.
Sawa. Then umeimba story wakati uko na Chameleone Uganda. Chameleone alikuachia gari yake na ulipata kesi kipindi hicho barabarani. Kuna swala ambalo ulifanya Uganda, sijui ulikuwa na gari ya Chameleone.
Ya, nakumbuka, lakini sio major issue, labda media tu ndo zinananigi, lakini unaweza ukakuta kwa mfano kama unajua unaweza ukawa umesimamishwa na traffic, mtu akaja akaliandika, unaweza ukawa kweli umefanya kosa lakini mkalisolve. Kwa hiyo sijawahi kupelekwa let's say labda polisi kwa kosa lolote la barabarani, lakini nimewahi kustopishwa, kupiga story, mtu akisha kujua bana, Bushoke hivi na kwa sababu gari ya Chameleone inajulikana. Nani anaendesha, wewe nani? Okay. Bushoke, Bushoke huu, Bushoke huu. Tanzanian Bushoke, sasa it's not a major issue. Sasa hata afande hata wewe katoka wapi, kitu kidogo hivyo lazima utataka ujenge kwanza. Let's go to the relation ambayo ndo major issue ambayo inatokea kichwani. Hii ni kitu kidogo tu, sijui umepita kwenye zebra, labda hujapunguza spidi.
Na kosa ilikuwa ni nini? Kikubwa kosa ilikuwa ni nini?
I say ni minor issue. Nimewahi kustopishwa mara kibao, lakini ni minor issues ambazo kiukweli sitaki kukudanganya, sitaki kukutungia tukio sababu uwezo huo nao, lakini acha tu yani ni just a minor issue
Uwezo wa kutunga tukio ambao umesababisha wadogo zako siku hizi wanaongeza sifuri nyingi sana.
nao, lakini sasa kama hiyo ningeweza kusema labda niliingia mtaroni gari yote ikawa write off, umenielewa? Si ndio?
Sijazungumzia Yombo rafiki yangu.
Yeah.
Ambapo umekulia kule.
Sure. Yeah, Yombo ni home, Yombo kwa bi mkubwa wangu kule. Na present bado Yombo, yani bado nawakilisha sana. Na represent sana watu wa Yombo, na wenyewe wanajua popote nilipo.
I say,
Wanajua Bushoke ana present Yombo.
kuna mwanao mmoja anaitwa Benny Mjomi.
Yombo Vituka. Yaani ukienda ukishuka pale ukiuliza tu kwa kina Bushoke wapi utaonyesha, hata kama hawapajui nyumba, lakini maeneo wanayajua.
Huyu jamaa yuko Yombo. Okay. Kuzaliwa kwako Dar es Salaam ni kwa sababu wewe ndio unasema hivyo na ndivyo ilivyo ambapo tumeiona, lakini stories zimekuwa nyingi sana ambazo zinasema za Bushoke. Wengi wanasema Bushoke ni Mkongo ambaye kaja kukulia Dar na akawa anaishi Yombo.
Sasa mimi
Na huyu bwana Beni Mjomi,
kajiongeza. Wewe kajiongeza.
Bwana Beni Mjomi akaenda mbali zaidi akasema
Ni mshabiki wewe?
ni shabiki, anasema ni jirani pia, yeye yuko Yombo, anaambia yuko Yombo. Yeye anasema wakati uko pale hata Kiswahili ilikuwa ni shida design wakati unaishi Yombo. Kwa hiyo baada ya kuona mambo yamekuwa mengi ikabidi ukimbie Yombo.
Mtu anaweza akaa confused kwa sababu gani? Kipindi hicho nimetoka South Africa. Unajua ukiwa mtoto mtoto umekulia huko, yani kwanza Kiingereza kwanza uko ukijui ndo kimeingia mdomoni, unaweza kawa muda mwingi upendi kuongea Kiswahili. Umenielewa? Kwa hiyo anaweza akawa confused akahisi labda ujamaa sio labda Mtanzania, umenielewa hivyo. Lakini pia mimi ni Mhaya, mimi ni Mhaya, babangu ni Mhaya, mamangu ni Manyema. Umenielewa hivyo. Kwa hiyo aina
Tukubali tuna damu ya Kongo, tukubali kidogo.
mamangu, lakini mamangu mwenyewe Manyema ambaye mamangu Manyema ambaye mama yake amezaliwa Singida, mama yake ni mtu wa Singida, baba yake ndo Manyema. Kwa hiyo na yeye ndo amekulia hapa Dodoma, mamangu ndo chanzo cha mimi pia kuwepo Dodoma.
Kuja kufanya bezi huku.
Yes. Ya hivyo, kwa hiyo watu mtu anaweza kaongea lolote, na mtu mwingine anaweza kuambia hata tulikuwa tunaenda naye kugonga visa kipindi ana extend permit. Umeelewa? Siku hizi kila mtu, yani unajua is a free world. Kila mtu anaongea la kwake. Yeah.
Fresh na kama nasema kwa nini umekimbia Yombo?
Yombo sijakimbia mimi, every time nipo. Yani mimi ndio maana mimi Dodoma, hata Dodoma. Yani popote mimi nipo kwa sababu mimi maisha yangu yako hivyo. Yani kila sehemu bado my presence ipo. Hata South Africa bado wanajua kabisa Ruta anytime.
South Africa sasa kuna wajomba sana.
Mtu anajua Ruta anytime ataapia hapa, na akija hatoenda na kurudi, atakaa for some time. Umeelewa hivyo? Kwa hata Yombo hivyo, anajua Ruta akija hapa sio eti kwamba tu atakuja tu kusalimia usiku, anaweza akakaa unpredictable. Hata Uganda, nikienda hata Uganda na mimi namshukuru Mungu kama ina disadvantages au advantages, lakini mi napenda maisha hayo kwamba naweza nikaenda nikataka niseme nitaondoka, lakini nika overstay Lakini nisijute ku overstay, nikasema it was beautiful kwa sababu mambo mengi yametokea kuliko kama ningeondoka just at the muda ule ule.
Safi sana. Kwa hiyo album yako ya Barua ndio ilikuwa album ya kwanza.
Ya albamu ya Barua ilikuwa kwanza, ilikuwa na albamu 12, afu ikafuatia Mseto na yenyewe ikawa na albamu wimbo kama 12, afu ikafuatia Dunia Njia.
Na ilikuwa ina ngoma Dunia Njia
Yes, Dunia Njia ndo albamu yangu ya mwisho ya tatu ile.
ya tatu. Ilikuwa na nyimbo ngapi ya Dunia Njia?
Nyimbo kama 12, kama si 12, 14.
Kwa mnaandika sana bro.
Kwa sababu ilikuwa kwanza utaratibu nadhani ulikuwa ni mzuri somehow, kama au tabia. Tuseme tabia ilikuwa ni nzuri kwa maana kwamba ukishatoa album kinachobaki ni wewe kusikiliza ile albamu yako na kuangalia watu jinsi gani wanaikubali albamu yako na kuangalia kazi za watu wengine, na pia kama inatokea nafasi kati ya nyimbo yako imefanya vizuri, inafanya remix, pia unaweza ukaiendeleza.
Okay.
Lakini haijakuwa sana kwamba unaweza ukatoa albamu leo afu tena mwezi ujao tena ukaanza tena kutambulisha ngoma. Haijakuwa una utaratibu huo. Kwa hiyo ilikuwa inampa mtu mwingine yeyote nafasi tena ya kuanza kuandika nyimbo nyingine, kwa maana hapa katikati hana distraction ya kuanza kutoatoa ngoma.
Sasa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo mtu inaweza ikawa ngumu, kwa sababu si kila siku mtu anataka atoe ngoma. Kwa sababu sasa hivi kuna inasemekana kwamba usipotoa ngoma watu wanakusahau. Sasa hicho ni kitu kibaya sana. Mimi namshukuru Mungu sana, yani kwamba sijakuwepo kwenye zama hizo ambazo usipotoa ngoma watu wanakusahau. Hiyo tabu kubwa sana. Ushanielewa, yani au usipotoa tukio kwenye TV watu wanakusahau, au kwenye media. Da bana, mimi kwa upande mwingine kwa hilo namshukuru Mungu.
Ruta hautrend wewe.
No, kwa hilo mimi namshukuru Mungu.
Trend.
No, mimi si trend, mimi napenda ni trend tunapokutana pale stejini. Kwa usiku ule pale nataka yani ni trend tena nikiwa nimepanda stejini. Nikishuka niendelee mambo yangu, mambo mengine yaendelee. Yani nafasi muhimu mimi naona ni pale ninapofanya kazi yangu. Lakini kusema kwamba eti labda let's say kwa kipindi hiki chote, sasa mathalan ningekuwa na akili hiyo kwa kipindi hiki chote ambacho siseme sijatengeneza ngoma, ningekuwa natengeneza nini? Matukio. Kwa sababu it's either you do one off ili uweze kuwepo.
Matukio yaweze kutrend.
Sasa matukio mimi ningekuwa nimefanya matukio mangapi?
Basi ndio tunataka sasa tu.
Au ndo ningesema no bwana, ili kuliko kukaa kimya bwana, nitoe tu ngoma yoyote, yani ile kwamba kwa sababu yani copy tu, yani
Yote tu. Yaani wewe kwani Ruta hujasikia ile pupa la mradi umetupigia kelele, tumesikia sauti yako kwenye beat, pigwa tempo moja tukaruka.
sasa mnajua una enjoy kwa sababu gani? Wanaofanya hawa wanatosha, tukifanya wote itakuwa too much. Umeelewa? Yani mna enjoy kwa sababu wanaofanya wanatosha, au acheni wafanye hawa. Tukifanya wote, yani kila mtu akataka lete hizo hizo, itakuwa too much.
Hawafai.
Itakuwa too much, itakuwa too much.
Dunia Njia imetoka mwaka gani ile album?
Sikumbuki vizuri. Yes, sina kumbukumbu nzuri ile.
Lakini ilikuwa na nyimbo 14 ambazo zitaja, miongoni mwake kuwepo ni Dunia Njia yenyewe.
14, 14. Kwa kuna Dunia Njia ilikuwa ipo Usiende Mbali. Kulikuwa kuna kama, kulikuwa kuna R&B nyingi, kulikuwa kuna ngoma nyingi sana humo.
Okay, yani tunajua tuna
Kuna ngoma nyingine nifanya na Benon na Vampos Waganda, walikuwa wanaitwa Songs Avenue.
Waganda.
Jamaa fulani Benon na Vampos Waganda walikuwa wanaimba sana.
Kumbuka Vempos.
Yeah.
Hizo ngoma zote tuzichukue. Dunia Njia ilikuwa na story yake ile.
Yeah.
Kwenye maisha, ukiisikiliza ngoma yenyewe unaona kuna maisha fulani yanaongelewa pale. Uhalisia wa ile ngoma uko vipi?
Uhalisia wa ile ngoma kama jinsi ambavyo ilivyo yenyewe inajielezea, ni ngoma ya kihalisi. Na hata video yenyewe alipokuja kutufanyia Adam Juma nilimwambia bana, huku huku Yombo, tuifanyie huku huku. Na watu walivyotukuta wengine walikuwa vile vile walivyokuwepo wanaendelea na shughuli zao, ndio ikabidi waendelee vile vile. Na wengine ambao walikuwa wanajiona labda wametokea sana, mwingine alienda tu akavaa kawaida kwa sababu akaona yani sijaelewa, watu wakaona kama wimbo ni wa kawaida sana, haina haja hata ya kulipuka, kwa sababu nikashangaa, wewe jamani, wimbo tunaofanya leo, Adamu anakuja yuko njiani. Kashangaa mtu mwingine kaenda kapiga kipensi, mwingine si kafanya nini, umenielewa bwana? Kwa sababu wote walikuwa wanaujua ule wimbo wa Dunia Njia. Kwa walikuwa tu siku tunafanya video lini. Kaambia Adamu anakuja tunafanya hapa hapa Yombo.
Basi alipofika akazunguka tu maeneo mawili matatu, akasema okay, tutaanzia pale, tutafanya pale, tutafanya pale, tutafanya pale. Na kila sehemu tulipata ushirikiano mzuri sana. Kuanzia sehemu ya kwanza, location ya kwanza tunashuti, tulikuta wazee pale wanacheza bao pale.
Mm.
Kwa hiyo wimbo ukawekwa, mimi nikakaa kwa pembeni, nikaa naimba huku video inaenda. Kwa hiyo katika kuimba, unajua katika kushuti utashuti engo hii engo hii, kwa hiyo wimbo utakuwa umepigwa kama mara mbili mara tatu hivi. Kwa wimbo hivyo ushapigwa kama mara mbili mara tatu, wale wazee wakawa washaelewa huu wimbo, umeelewa?
Waandamani waendelee.
Basi sasa ikatokea akasema, bwana tuwaombe na wao wazee washiriki, kwa sababu wale wazee wako kwa pembeni, mimi nafanya kwa pembeni huko.
Mm.
Yaani tulivyoomba wale wazee washiriki, da, yani hata wenyewe wote kwa pamoja. Ah, kijana kijana njoo. Ah, kijana njoo njoo. Ah, njoo bwana. Huu wimbo, wimbo wenyewe tumeusikiliza tumeona hauna tatizo.
Uko fresh.
Hebu fanya hapa video. Kwenye kufanya video pale, baadaye video ilipotoka ni yani ndo nikaja nikaangalia, yani kuna wazee wengine paka waliweka pozi. Kuna mzee nimemwangalia kwenye video kaweka pozi. Hamna mtu yote aliyeambiwa afanye kitu chochote pale, umenielewa? Ni kila mtu tu alifanya kila kitu kwa hisia zake mwenyewe.
Kwa hisia yake.
Kwa hiyo ikatoka pale tukafanya uswazi, tukafanya sehemu fulani. Na bi mkubwa wangu wa Yombo, marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Bi Fatma, naye alinisaidia kwa maana wimbo naye alikuwa anaupenda sana. Nikamwambia sasa bibi, ndio leo tunashuti ule wimbo. Director ameniambia kuna sehemu anataka tuwashe moto, alafu kuwe kuna wamama kama wanacheza wanazunguka.
Mm.
Akaniambia wamama, mimi mwenyewe nitakuwepo, acha niwaandae hapa faster, yani wamama wenzangu. Mwanangu akawaandaa pale wamama wenzake faster, wamama wa heshima kabisa mtaani, unaelewa bwana. Ti, so wadada au sijui washangazi, wamama kina mama watu wazima wameacha mambo yao, wamewashtua ti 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 ti.
Dada. So ni akina mama
Mara faster naona mama wamejaa pale nyumbani na kanga juu chini hivi, wamepiga kanga hivi. Yani ni jambo yani la kimungu tu, unaelewa mwanangu. Sababu sasa hivi ukitaka kufanya video hapa sasa hivi, hapa hata sasa hivi hivi nikisema nafanya video nimwambie mama yote, naomba walete wa mama hapa sasa. Wanaweza wasitokee kwa namba ile na kuambia kwa uharaka ule, kwa sababu tayari tuko location, wamama wamekuja faster TT, hamna mtu sika ambao atalipwa bei gani, hamna mtu kaambiwa nini. Bana mjukuu wangu anashoot, wote wamekuja wamepiga kanga TT TT T. Fika pale project imeendelea, tumemaliza wimbo na wote nasi tunataka kuona unatoka lini, unatoka lini hivyo. Yaani wimbo ambao video yake ilinirahisishia kutokana na wimbo ulivyo, lakini wimbo wenyewe ni ulichukua muda mrefu sana kuisha kwa sababu ni wimbo ambao mimi nilikuwa na ndoto ya kuandika wimbo kama ule.
kuandika au kuandaa kwa ujumla.
Yaani ilikuwa ni ndoto kwa.
Ndoto ilitokana na nini bro? Kuna kitu ulikiona